Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyanketa Simfukwe. Kaimu Rais kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Agapeter Basil amewataka wanawake kuingia katika mchezo huo ili kuleta chachu ya ushindani katika anga za kitaifa na kimataifa. Akizungumza wakati wa kufungua kozi ya waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini, ufunguzi huo uliofanyika mjini Morogoro, Basil amesema kuwa bado idadi ya wanawake ni ndogo ikilinganishwa na wanaume katika mchezo huo wa masumbwi, hivyo ni fursa kwa wanawake kuendelea kujitokeza ili kuleta ushindani. Hata hivyo, amesema katika mafunzo hayo jumla ya wanafunzi wa ukocha ni 33 wanachukua mafunzo, wakiwemo wanaume 29 na wanawake ni 4, idadi ambayo ni ndogo zaidi. Kwa upande wake, katibu wa Chama cha ngumi mkoa wa Morogoro Joseph Ngalawa amesema lengo la kuanzisha kozi hiyo mjini Morogoro ni kuleta fursa kwa vijana ili kupata ajira. Ngalawa amesema kozi hiyo italeta chachu ya kukuza mchezo wa masumbwi mkoani humo na mpango ni kuandaa mapambano ya ngumi kila mwezi katika wilaya zote za mkoa wa Morogoro ili kuibua vipaji vilivyopo vijijini.
Naitwa Agapeter, ni kaimu rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, na lengo kuu ambalo tumetuleta hapa Morogoro ni kwa ajili ya kozi ya waamuzi. Hawa waamuzi, viongozi wa mkoa wa Morogoro wameamua kujikusanya wenyewe ili kutayarisha waamuzi kwa ajili ya mapambano ya ngumi za kulipwa hapa Morogoro. Imezoreka huko nyuma, mara nyingi ikiandaliwa mapambano ya ngumi hapa Morogoro, waamuzi kutoka Dar es Salaam. Lakini na sisi tumeona baada yao kutuomba kwamba kuna haja sasa tukapata waamuzi kutoka Morogoro ambao tutawapunguzia mapromota ambao wataandaa mapambano ya ngumi kwa sehemu kama hapa Morogoro, tukatumia maamuzi ya Morogoro hapa hapa. Na sio Morogoro peke yake, tumejaribu kutengeneza hata Mbeya, wapo waamuzi kule Mbeya, Tanga wapo waamuzi vile vile, na tunataka Tanzania nzima iwe hivyo, kwamba angalau tutawapunguzia wale mapromota ambao wanaandaa mchezo huu wa ngumi baadhi ya gharama kwa kusafirisha mabwana waamuzi kutoka sehemu nyingine kupeleka sehemu nyingine. Hiyo ndio la muhimu sana, na hii kozi inafanyika ni siku mbili, leo Jumatatu na kesho Jumanne. Na mpaka sasa hivi kama ulivyoona kuna watu zaidi ya 35 ambao wameamua kuattend hizi kozi. Kwa hiyo tunawashukuru, mimi niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kuitikia hilo. Kama unavyoona kiongozi wa serikali, afisa utamaduni wa wilaya, nafikiri tunaye hapo, mmeona tutufungulia kozi yetu na tunaendelea nayo. Sasa hivi tuko mapumziko, lakini tunaendelea. Nafikiri mpaka saa 11 tutamaliza kozi kwa siku ya leo. Kwa hivyo kesho karibuni tena tutakuwa na mwendelezo wa hii kozi yetu. Okay. Asante. Mchezo wa ngumi ni ajira kama ajira zingine. Kama unavyoona sasa hivi tuna mwamuzi Pendo Njau. Ni mwamuzi wa kimataifa sasa hivi Pendo Njau, kuna Telesia Kapinga, kuna Monica Makasanga, wako watatu. Na hao walicheza ngumi wote hao. Tena ngumi kweli kweli, lakini leo wamekuwa waamuzi wazuri tena wa kimataifa. Mfano Pendo Njau ana kozi mbili, WBF na UBO. Amesha attend kozi, na maana mashirikisho ya ngumi ya dunia inamtambua kama ni mwamuzi mzuri. Na hakuna anayebisha sasa hivi kama Pendo Njau ni mwamuzi mzuri. Kwa hivyo kwa tukio la leo kushiriki watu wanne au watano wanawake kwa mkoa wa Morogoro kuchukua kwa attend kozi ya referee, na wapongeza sana. Na sasa hatutaki tuishie kwenye waamuzi tu. Nimeomba hata makatibu, mapromoter, makocha wa Morogoro wawashawishi wanawake wajiunge kwa wingi wacheze mchezo wa ngumi, ambao sasa hivi tunajua kama unavyoona Tanzania tuna mabondia wengi wa kike sasa wako Dar es Salaam, Mbeya kidogo, Tanga kidogo, lakini Morogoro sijaona. Kwa hiyo niwashauri kwamba washawishi sana mabondia wanawake wajiunge, angalau nao tuone Morogoro inapata mabondia wa kike na maarufu kama walivyokuwa mabondia wengine.
Kwa majina naitwa Joseph Ngalawa, ni katibu wa Chama cha Ngumi za Kulipwa mkoa wa Morogoro. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu kwa nini tumeamua Chama cha Ngumi za Kulipwa mkoa wa Morogoro kufanya mafunzo ya marefarii ndani ya mkoa wetu. Tukasema ili tuweze kuimarisha hivi vipaji, ni vyema sasa tukatengeneza mambo yafuatayo. Kwanza tupate ulingo ambao utatusaidia sasa kuweza kukuza vipaji. Mungu bariki, tumepata ulingo. Kwa hiyo sasa hivi ngumi ndani ya mkoa wa Morogoro tutakuwa tunatumia ulingo wetu. Lakini pili tukasema tuna ulingo, sasa nini kifuate? Tukasema hapana, hebu tuangalie kwa upande wa marefari. Lengo ni kuzidi kuimarisha hii tasnia ya ngumi. Kwa hiyo tukafanya mpango wa kutafuta fedha kidogo kwa wadau mbalimbali, tukapata. Basi tumeandaa sasa mafunzo ya marefari mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo leo ndio yanafanyika.
Okay. Kulikuwa na mapungufu gani kwa marefari ambao wanatoka nje ya mkoa wa Morogoro kuja kuchezesha Morogoro?
Kiuhalisia mapungufu hayakuwepo sana. Mapungufu makubwa ni pale ambapo sasa unamtoa refari kutoka mkoa wa Dar es Salaam kumleta Morogoro, manake gharama inakuwa ni kubwa.
Sasa kama tutakuwa na marefa wetu ndani ya mkoa wetu, maana yake nini? Tuna uwezo sasa wa kufanya mapambano kila mwisho wa mwezi. Sisi tuna marefari wetu ndani ya mkoa, kwa hiyo hata gharama itakuwa ni ndogo. Isitoshe chama ndio kimewasimamia hao, hawajatoa hata mia. Kwa hiyo chama ndio kimetafuta fedha, kwa hiyo ni sehemu nayo itakuwa ni sehemu ya mchango kuweza kusimamia hiyo.
Kuna dhana
Ya wanafunzi ambao wamehudhuria ni 33. Wanaume 29 na kina dada 4.
Naitwa Asteria Mwang'ombe, afisa mchezo wa manispaa. Leo kuna kozi ya mchezo wa ngumi ambayo inaendelea, ni kitu kizuri na kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi, wamejitokeza kuja kushiriki kozi ya urefarii. Kimsingi ninawaomba au ninawasihi wanafunzi ambao wanatarajia kupata mafunzo kwamba wawe wasikivu, waweze kusikiliza ili hicho watachokipata kije kuwa tija kwa maendeleo ya nchi. Kama tunavyofahamu, urefarii una changamoto nyingi pamoja na tuhuma mbalimbali, lakini naamini watakuwa waadilifu katika kuhakikisha kwamba wanafuata sheria, taratibu na mchezo wa ngumi. Katika mafunzo haya kuna watu 33, lakini 33 kuna wanawake watatu au kuna mabinti watatu. Kwa kiasi hakuna uwiano. Nitoe wito kwa sababu mafunzo yameanza leo, kwa wale ambao wananisikia, hasa wakina mama wajitokeze, maana tunachoamini kwamba wanawake wanaweza na wanaweza kweli kweli, na mwanamke akiweza kitu huwa anakisimamia na huwa kinafanikiwa kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo niombe akina mama mnaonisikia, mlioko majumbani, tujitokeze kuja kushiriki kozi hii ya urefarii wa ngumi.
Naitwa Janet Ali Mbaga, ni mkazi wa Morogoro na niko hapa leo hii kwa sababu kuna fursa imetokea, na panapotokea fursa ni lazima kuzichangamkia.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
Hapa kuna kozi ya marefali, yaani ziko kategori tofauti tofauti, lakini kubwa ni yote ni kuhusu urefali, ndio kitu ambacho kimetuleta sisi hapa leo hii.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kuja kujifunza urefari wa ngumi?
Kwanza binafsi napenda michezo, mimi ni mwana michezo, afu napenda sana michezo, afu nikiangalia hii sasa hivi ni ajira. Yaani sasa hivi michezo tumegeuza, tumefanya inakuwa ni ajira. Kiukweli mimi mwamuzi anaonivutia sana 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 ni Pendo Njau. Kiukweli namuelewa sana, namkubali.
Na sasa unawaambia nini wanawake wenzio kuhusiana na kujihusisha na michezo hii ya ngumi ikiwa ni pamoja na urefari?
Kiukweli mimi nawaambia wajitokeze, wanawake wajitokeze sana kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo wajitokeze tu, waje kwa wingi, wanaposikia fursa hizi waje. Yaani usikubali kupitwa, wewe njoo, utaona vitu ni vingi. Ukishindwa hiki utafanya hiki, lakini unaposikia matangazo, unapopata hizi nafasi unakuja tu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.